Mzee, isha kwa kesi. Na si bodaboda wengi hatunaga leseni. Kwa hiyo ndugu yangu, kabla hii watu hawajajaa, inabidi mtoto tumpeleke hospitali. Chapu mwanangu, hakuna kupoteza.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia.
Ai bwana, da Mungu mkubwa kweli rafiki yangu. Si yule mtoto kama atapona mshikaji wangu. Je, bodaboda sasa hivi amekuwa na akili mbovu kweli rafiki yangu. Sasa spidi yote kaangalia kama hii barabara mchana watoto wanakatiza mshikaji wangu. Kashindwa hata kubana breki kidogo yule mtoto watu rafiki yangu. Da.
Kuna nini kaka?
Da, hapa sister kuna mtoto kagongwa hapa, alikuwa anakatiza kwenda dukani au sio? Kuna bodaboda alikuwa anapita spidi sana kutoka huko kuelekea hivi. Sasa kwa bahati mbaya akamgonga kutokana na mwendo wake wa spidi, ikabidi yule mtoto wamchukue wampeleke hospitali. Kwa jinsi hali alivyokuwa yule mtoto, hali yake sio mbaya sana, lakini tunaomba Mungu amsaidie kwa anapompeleka.
Kaka, huyo mtoto yupoje?
Yule mtoto kama umri wa miaka 12 hivi, sio mrefu sana wala sio mfupi, miaka 12 kama darasa la 6 hivi la 5.
Ah, asante sana.
Ah, usijali dada. Ah, basi ndio hivyo sister, mimi ngoja niingie kwenye harakati zangu maana mida ya kutafuta pesa.
Sasa sikujua kweli huyo.
Mimi hapa nilipo sielewi chochote kile.
Basi sawa. Mimi hapa nilipo nimechoka hatari. Ngoja kwanza nielekee nyumbani.
Na mimi mwenyewe naenda nyumbani. Maana hapa hata sielewi.
Vipi mwanangu, mbona na mtoto?
Njoo mshushe.
Vipi mtoto wa nani na mbona kaumia hivi?
Njoo mshushe hapa. Nini maongezi mengine tutaongea kisha ukishamshusha.
Haya. Vipi imekuwaje na huyu mtoto na ni wa nani? Na mbona kaumia sana mume wangu?
Wewe acha tu. Yaani siku ya leo kwangu naona kama ni mikosi. Huyo mtoto wakati narudi nimekutana naye njiani, nimemgonga na pikipiki. Baada ya kumgonga na pikipiki, nikaona ni vema mambo yasiwe mengi, nimpeleke hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, kwa nimeona ni vema nirudi naye nyumbani kuja kutengeneza utaratibu wa kupata familia yake ama wazazi wake, kujua nitaongea nao vipi.
Kwanza pole kwa changamoto mume wangu.
Ndio hivyo.
Pole mama. Pole kipenzi. Utapoa. Ndio.
Sasa cha kufanya ni vema umpe chakula. Akishapumzika baadaye tutakaa tuzungumze naye tujue tunawapata vipi wazazi wake.
Sawa. Pole mama.
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia mama. Mimi ni yatima, sina msaada.
Vipi bwana Mula?
Fresh.
Alafu ujue mimi sipendi hizo tabia zako za kuja nyumbani kwako unajinunisha nunisha kama hivyo. Au unajua mimi nimekuja kula hapa. Mimi sipendi. Dadangu yuko wapi?
Alafu mume wangu nilikuwa kwa.
Kaka huyu.
Vipi damu nzuri?
Poa, vipi kaka?
Baridi, sikiliza, hebu mwelekeze basha yako. So mimi kila nikija hapa nyumbani kwake anakuwa anajinunisha nunisha. Mimi sipendi ujue. Asikuone mweupe hivyo, wewe umetoka nyumbani kwetu. Hawana niona mimi ninja.
Ah, kashavurugwa mambo yake ya bodaboda, si unajua tena.
Sasa mambo ya boda yananihusu nini mimi? Mimi mwenyewe nimetoka kufukuza mbwa huko. Sikiliza, vipi lakini?
Poa.
Hapa mimi nimepita ili niwasalimie salimie. Si unajua kitambo sijafunga mtaani kwako. Alafu sometime mimi nilikuwa na kipengele changu. Iko hivi dada yangu, nikuelekeze kidogo. Juzi nilikuwa kwenye serenge zangu nikakutana na bichi boy hivi, ni mwanangu lakini amepotelewa mtoto. Huyo mtoto ni wa kike. Na huyo mtoto nilishie kukutana naye before. Kwa kile kitoto mimi nakipenda kama kimjomba changu. Ndio maana nimeingia lodi kwa lodi ili nimsakue, ili nikifanikiwa kumpata nimrudishe pale kwa mchizi bodi, maana mshikaji namuona kama kapagawa hivi, mtoto anambilivu kinoma. Sasa basi kama utafanikiwa kukiona hicho kitoto univutie mkonga. Na jinsi yule mtoto alivyo anakinzana kinzana kwenye miaka 12 hivi, 10, 11, hawezi kuzidi kwenye 12. Na alidai amevaa gauni jekundu. Na kuamini wewe, naamini hapa mtaani kwako watoto kibao wanakuja kucheza cheza makopo.
Usiwaze kakaangu.
Baridi, alafu fanye fanye uibuke pale omboi mfi yako aje akutolee dogo.
Haina shida kaka, nitakuja tu.
Basi ubabe, mimi navuta mguu bondeni.
Sawa kaka. Lakini
Unataka kuzungumza nini?
itakuwa mtoto nimtafuta, mbona kama alikuwa ndani?
Ndio hicho kitu ambacho mimi sikitaki. Kwani mimi nilishindwa kumwambia yule? Mimi nilikuwa naweza kabisa kumwambia yule.
Mtoto gauni nyekundu, miaka 12.
Sina msaada, naumia, naumia.
Atakuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Pole tu mume wangu, hapa nilipo nimechoka hatari. Katika pita pita zangu kuna mtoto nilimuokota, madai yake ana njaa. Nikamleta hadi hapa nyumbani. Nikamwambia basi twende sokoni, tukanunue mboga tuje tupike tule. Tumefika njiani yule mtoto akanitoroka. Kwa hiyo ikabidi nianze kumtafuta. Namtafuta, namtafuta, namkuta naye shoga yangu anamtafuta pia yule mtoto. Kwa hiyo tukabidi tuanze kumtafuta. Kumtafuta, kumtafuta ndo hatujabahatika kumuona, ndio huyu nimerudi hapa mume wangu.
Na kwenye simu mbona hupatikani? Maana nimekupigia sijakupata.
Kuhusu simu mume wangu, simu yangu imezima chaji. Si unajua tena nimetoka hapa muda afu ilikuwa haina chaji. Nikajua tutarudi, nitawahi kurudi ili nichomeke chaji.
Sio mimi natoka na wewe huko nyuma unatoka.
Baby, mimi naanzaje kukuchiti wewe? Na unajua vile nakupenda. Mimi chichi wa kwako tu.
Unaiona kwa mfano kama hiyo huko nyuma hiyo. Hiyo huko nyuma nzuri. Hii ndo mimi sijaipenda sana. Wewe unaionaje?
Nzuri pia, sema ya huku hapa kama ina mawimbi mawimbi.
MT, huyu ni nani? MT, mbona unanifanyia hivyo? Kwani hujui kama mimi nakupenda?
Wewe Belinda. Hivyo unajisikia unachokiongea au unaongea tu unavyojisikia? Unaongea maneno gani mbele ya mpenzi wangu?
Kama wewe mpenzi wako na mimi ni nani yako?
Usinifanyie vitu kama hivyo, usiwe kama mtoto bwana. Vitu gani hivyo unavyofanya? Afu nakuja kwako nakuta umekaa na mwanamke katika hali hiyo. Nitakuelewa vipi?
Chiriku. Chiriku. Baby. Ah. Unaenda wapi? Poa. Hivi unaongea vitu gani sasa mbele ya mpenzi wangu? Mimi na tulikubaliana tufanye kazi. Sasa unavyokuja tena unakuja kuniharibia. Umeona sio ushaniharibia? Unaanza kunipa tena tabu mimi kwenda kuanza kubembeleza rafiki yangu. Yaani kazi tena nafikia kwenye mahusiano. Mimi na toka lini tumeanza kupendana? Eh? Zaidi ya kazi. Mimi na tuna mahusiano.
Sijui hata ilikuwaje. Mimi hata sijui. Mimi hata mwenyewe hata nilivyotoka huko sijui yani nimekuja nimefika hapa nikaanza kuongea hayo maneno.
Sasa hujui kitu gani? Ushaniharibia sasa.
Naomba unisamee.
Wewe.
MT. MT. Sijui hata nimekumbwa na nini. Mpaka namuonea wivu. Kazi itaendelea kweli jamani?
Pole mume wangu kwa safari.
Asante sana.
Mimi nitakuwa umechoka sana.
Nimechoka kweli. Maana da.
Alafu uliniambia tukiingia ndani kuna vitu vya muhimu sana unataka kuongea na mimi. Ni vitu vipi hivyo mume wangu?
Unajua nini mke wangu? Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Na hili swala nilikuwa nataka nikwambie muda mrefu, lakini leo nimeona bora nikwambie kabisa. Hapo mwanzo mimi kuna mwanamke nilizaa naye, lakini nikapotezana naye. Nimekutana naye tena hivi karibuni, nikajaribu kumuulizia kuhusu swala la mtoto wangu, nikaona ananipindisha pindisha. Sasa nimeamua kulivalia njuga ili nijue mwanangu yuko wapi, anaishi wapi, na pia nataka nitakapompata nije kuishi naye hapa ndani, maana swala hili nilimwachia dada yangu, nikaona na yeye haeleweki, hanipi majibu ambayo ya kueleweka.
Unasema nini wewe mwanaume? Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tumeishi miaka yote hiyo na hujawahi kuniambia kitu kama hicho kwamba una mtoto. Alafu leo unakuja kuniambia una mtoto na unamtafuta. Ukimpata uje umlete hapa. Nisikilize wewe. Mimi sipo tayari kumlea mtoto ambaye amemzaa mwanamke mwenzangu. Si umenielewa? Alafu kama nataka kulea mtoto, si nitazaa mwenyewe, nitalea mtoto wangu mimi mwenyewe. Nisikilize wewe mwanaume. Usitaki kunitibua, eh? Umesikia? Nadhani unanijua vizuri. Sio mgeni kwako. Huyo mtoto mtafute, ukimpata ujue pa kumpeleka. Hapa ndani kwangu mimi simuhitaji na simtaki. Alafu itakuwa wewe hauna mtoto mmoja, itakuwa una zaidi ya hao watoto. Sasa kaa hivyo hivyo kimya, usiniambie. Alafu siku nije nijue, utanijua vizuri mimi ni nani.
Ah. Kwa hiyo wewe hutaki kukaa na mwanangu, si ndio?
Sio sitaki. Narudia tena kwa herufi kubwa. Simtaki huyo mtoto. Yaani mtafute, ukimpata ujue pa kumpeleka. Ila hapa ndani kwangu mimi simtaki na sihitaji. Na mimi sio kituo cha watoto yatima.
Sasa basi, subiri nimpate, alafu ndo tutajua kama atakaa hapa au hatokaa hapa ndani.
Kinyota, umejitahidi sana kumlinda Sikujua, hatimaye ametoka mikononi mwako. Kinyota, kwa sasa Sikujua yupo kwenye hali mbaya sana, usijisumbue sana kumtafuta, ila nitakusaidia japokuwa sio leo.
Hebu naomba tufahamiane kwanza. We ni nani? Alafu mbona unaonekana kabisa unajua kila kitu kuhusu mimi?
Kinyota, mimi nipo kwa ajili ya kutoa msaada na sio vingine. Kinyota, Sikujua ni mtoto wa Kiwembe. Pia Kiwembe ana siri kubwa sana. Tena kamuuliza Kiwembe ana siri gani aloificha. Kweli Kinyota.
Kwani mama, Sikujua ndo amepotea moja kwa moja arudi tena?
Mwanangu, kwani wewe uenjoy kuwa mimi na wewe hapa ndani? Uone sasa hivi tuna amani? Ha? Yale makelele ya kipindi kile sasa hivi unayasikia? Kwanza riziki imezidi kuongezeka tangu aondoke yeye. Kwa hiyo sasa hivi maisha yetu ni mazuri sana. Sasa wewe ukimtaja wewe Sikujua, mwanangu, mimi nakelekwa sana, kwa sababu ni mtoto mwenye mikosi na nuksi katika maisha yetu. Hebu enjoy kwanza mwanangu.
Mbona wewe hauendi kumtafuta na mtafuta baba tu?
Wewe naomba ufunge huo mdomo wako, mambo mengine hayakuhusu. Haya, nikamtafuta wewe Sikujua mimi mtoto wangu. Wewe unanipanda kichwani eh? Nitakuja nikukafue wewe. Wewe Sikujua wewe ndugu yako anakuhusu nini wewe? Nikamtafute nikamtafute. Huyo babako anaenda kumtafuta si ndugu yake. Mimi ananihusu nini? Tena ukirudia siku nyingine nitakata huo mdomo wako.
Wewe mwanamke, mbona unapenda ugomvi sana? Yaani ugomvi na wewe, wewe na ugomvi. Mlikuwa mnagombana nini na mtoto hapa?
Wewe inakuhusu nini?
Basi sawa, tuyaache hayo. Unajua mke wangu, kuna kitu kidogo kinanitatiza. Nilikuwa nimepumzika pale kidogo nikapitiwa na usingizi. Kuna ndoto nimeota imenivuruga kidogo. Nimeota nimekutana na mtoto mmoja hivi wa kiume. Afu yule mtoto mimi nishaga kukutana naye moja kwa moja kwa ajili ya kukutana naye kwenye ndoto. Hii ni mara ya pili namuona kwenye ndoto. Isitoshe amenieleza habari ambazo kidogo zimenivuruga. Kaniambia yule mtoto kwamba Sikujua ni mtoto wako wewe.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa